Wanasema baada ya kazi ngumu ya kutafuta pesa na kisirani cha kufokewa na boss, nahitaji sehemu tulivu. Au sio bwana? Nimesema kwamba mwaka unapoanza ama mwezi unapoanza basi unakuwa na furaha kutoka chini ya sakafu ya moyo wako, na sehemu pekee ambayo unapata furaha ni wewe mwenyewe. Kwanza mtu wa kwanza kujipa furaha ni wewe mwenyewe, tena wengine wanafuatia. Ni shughuli nzito ukitazama hapa ni kisinia, lakini imeshika ua jekundu, linamaanisha unaweza kutumia wakati wa sherehe ama miezi yoyote, mwezi wa makopakopa, mwezi wa pili si unajua ni mwezi wa makopakopa, alafu hata sherehe za Pasaka zikija, sijui Christmas, Idi, Aji, Idi el-Fitri, unaweza kuandaa kitu kama hiki. Niko Pweza Beach Resort. Alikadhalika kilomita kama 4 hivi kutoka feri ukivuka kwa pantoni, ama kilomita kama 8 ukitokea darajani. Unaweza kuja na mguu tu na trot kama mimi ambao nimetrot na timu yangu hapa. Piga picha nimewambia ni Mansuri Abdalla Hussein, sound man ama mtaalamu wa sauti tunaye Sostenes Segwenda tunaye leo hapa, na dereva aliyotuleta hapa anaitwa Shabani, mtaalamu wa kulenga barabara. Bwana vipi? Kipara.
Safi, habari yako bwana?
Vipindi vilivyopita vipi mwitikio kwanza?
Mwitikio umekubalika mzee.
Umepata chuma kingine kipya? Umeongeza mke?
Sio kimoja, sio kimoja. Usumbufu wa kutosha.
Au sio? Lakini wanakuja hapa Pweza Beach?
Wanakuja, wanakuja.
Ala.
Wewe unafikiri vitu vile mchezo? Wanakuja na bado tunaletea mzigo mwingine hapa.
Bwana huyu ndo mtaalamu shefu mkuu hapa. Bwana, kinaitwaje hicho?
Naam, hapa tunaandaa leo visinia, kisinia cha, kwa sababu ni Valentine Day, tunaandaa kisinia viko vya aina mbili.
Aha.
Ipo cha kapo, kipo cha single.
Yaani single manake ni mtu mmoja.
Wapo wale ambaye wapo ambaye wako peke yao, hawana ile kitu ile. Sasa kuna cha watu wawili na cha mtu mmoja. Na kama unavyoona si Valentine ili si ndio lomshinda Adamu?
Na ndio maana kuna matunda. Haya. Na hii inakuwepo? Aha, epo.
Yeah.
Epo si matunda ya Valentine ya utamu, ya raha tunasema, matunda ya sherehe, ya upendo.
Sasa ya si ndio upendo? Si ndio haya? Kwa hiyo yeye naye anahusika huko.
Aha. Au sio?
Yeah.
Aha, alafu kwa hiyo leo tunakuwa na nini hapa? Kuku anajulikana.
Kuna kuku, kuna mbuzi, kuna sausage, kuna mishikaki, kuna apple, hizi salad.
Sasa hiki kisinia hiki ni cha watu wawili, familia ama cha mtu mmoja?
Kuna cha watu wawili na cha mtu mmoja. Tumefanya hivyo kwa sababu hii ni sikukuu ya wapendanao, wengine wanakuja wengi sana, wanakuja wawili wawili. Ni wachache sana wanaokuja zaidi ya wawili, lakini wengi ni wawili wawili. Ndio maana tumefanya cha watu wawili. Kwa wale ambao wamekuwa wamekosa, anakuja cha mtu mmoja peke yake ajilizishe naye sikukuu.
Ikija familia je?
Ikija familia, tuna kipo cha familia, kipo cha familia.
Yaani mimi, mke wangu na watoto wanne kipo.
Kipo.
Tukija marafiki, unajua penda nao sio lazima mpenzi Anaweza kuja na baba, mama, mtoto wangu, mshikaji wangu.
Kipo. Kipo, najua kipo. Kipo. Tumeandaa hicho kipo cha kuanzia watu 4, watu 10, 12 mpaka 20 kipo.
Kipo. Bwana ndio hivyo, usimfukuze kuku mweusi gizani, moja utampata. Na kuambia kwamba usishindane na wanaojua siku zote. Pweza Beach Resort wako mbele kwa Kigamboni huku. Ukija vuka maji, njoo burudika we na familia yako. Sande na kaa pembeni na mwacha mtaalam Kipara atuonyeshe aina moja baada nyingine, kisinia cha Valentine ama kisinia cha sherehe cha sikukuu yoyote. Unaweza kusema Pasaka unakuja, Eid unakuja, Christmas unakuja, mwaka mpya unakuja, yoyote ili mradi wewe mambo yako yaende safi. Tunakaa pembeni.
Hatua ya kwanza tunachukua kuku, tunaanza kumwandaa kuku. Huyu kuku ni wa kuchoma, sio wa kukaanga, huyu ni wa kuchoma. Kwa hiyo unamwandaa, kata kuku, kata kwa ajili ya marination iingie. Hatutumii viungo vingi sana, sisi tunatumia chumvi na ndimu. Hakuna chemical hapa, ni chumvi na ndimu tu. Akitoka hapa anaenda kuchomwa. Hana vitu vingi huyo, kuku wa Kiswahili kabisa. Okay, huyo kuku anachukua mbuzi, maanake kisinia kinahusisha mbuzi, kuku, mishikaki. Huyu mbuzi anaenda kuchomwa. Hapa tunamuunga. Kwenye kumuunga lazima umuunge ili viungo viingie mpaka ndani. Sawa? Hapa anaungwa kwa ajili ya kwenda kuchomwa. Na huyu naye hatumii vitu vingi. Kama kawaida ni ndimu na chumvi. Wote haviingii vitu vingi. Hatuweki viungo vingi sana humu. Hapa tunachoingia ni chumvi na ndimu peke yake. Haya ni maandalizi ya kwenda kuchoma. Huyu anaenda kuchomwa. Akishaiva tunamuandaa kwa ajili ya kisinia.
Hapa tunatia kwenye oven na moto mzuri, oven nzuri. Hizi hapa. Mishikaki tunachoma kwenye jiko lingine, open fire. Yeah, hapa tuna maandalizi ya kupamba kisinia. Unajua kisinia cha Valentine lazima kiwe na udambu udambu mwingi. Hapa sasa mbuzi wetu kashaiva, kuku kashaiva, mishikaki imeshaiva. Tunapanga kama ifuatavyo. Hichi ni kisinia cha 30,000 ambacho kinakuwa kina kuku nusu. Tunapanga kuku nusu. Kinakuwa kina mbuzi posheni moja. Hapa kinakuwa na chipsi moja, yani sahani moja, sio chipsi moja, sahani moja. Kina mishikaki miwili, ndizi mbili, kinakuwepo epo mbili. Sasa hizi epo moja inakaa hapa, epo ya pili inakaa hapa. Unajua hivi vitu vya Valentine lazima vikae kimahaba mahaba. Kinaenda na sausage mbili. Haya makopa kopa, si ndio upendo wenyewe?
Na makopa kopa. Sasa lazima yawepo
Hapa tunatia moja hapa kwa sababu inakopo ni kapo, tunatia moja hapa, moja tunaweka hapa.
wako wawili. Kwa hiyo imekamilika.
Hapo imekamilika. Sasa tunahamia kisinia cha single, manake cha mtu mmoja. Huyu mpweke, huyu jamaa yuko peke yake huyu. Hichi kinakopo kina chipsi moja kama hivi unavyoona, chipsi moja, yaani sahani moja. Kinakopo kina kuku robo, mbuzi robo. Hichi kina kuku robo na mbuzi robo. Kina mshikaki mmoja, kina soseji mbili kubwa, sawa. Kina ndizi moja, kina epo moja. Tumekifanya hivi ili wale wanaokuwa single wasipate shida. Ndio maana tukawekea kuku robo, mbuzi robo, ndizi moja, mshikaki mmoja, sausage na epo. Hichi cha mtu mmoja, na hatukiachi bure kwa sababu yuko peke yake, lazima naye tumlembee, anapata na hii kitu hapa. Kuwa peke yake sio sababu ndo upate shida zote za dunia. Hichi cha mtu mmoja. Karibuni Poza Beach Resort, msisahau kuja na kuendelea kutufuatilia hata kwenye mitandao ya kijamii. Kila sehemu tupo, Facebook, Instagram, Twitter, wapi, tufuatilieni, muangalie vitu vyetu vizuri. Karibuni sana.
Bwana, mimi nakupa saluti wewe ambaye umekaa mbele ya runinga yako ukiwa unaangalia ITV, kipindi bora cha mapishi. Asante sana, endelea kuifuatilia ITV. Chef Kipara, asante mwana wa Temba, mtembezi. Siku nyingine nitakuja kwako. Asanteni, hiki ni cha kwangu eh.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.
ITV Daima, Super Brand Afrika Mashariki.